Your effort and dedication towards education has proved beyond reasonable doubt. We really appreciate. If I am the area ACC of this place, I will thank you so much. Hata mimi ni mzazi, niko na mtoto, na siku moja nafurahi niwe kama Yusuf, Mungu akinifikisha. Mheshimiwa, sidhani kama tunaweza kusifu more than this, lakini tungekupatia medal. Leo hatujachukua medal, next time tutakuletea. Mengi unikumbushe, mimi nitanunua medal ya kuletea mheshimiwa, because nikienda kila mahali, mimi niko hapa new, I'm just new in this place, less than a year. Everywhere I go nasikiza wananchi kwa ground, na sisi administration we know everything because tuko kwa mashinani. Usiku tunapata ripoti yote, hatutaki kusema mingi. Ile siku utaamua kuondoka kutoka hapa ndio utaondoka. Kama unataka kukaa, wananchi wanaridhika na wewe. Asante sana. Mungu akupatie maisha marefu, afya na baraka. Vile unasaidia wananchi kwa haki, endelea hivyo, usiwabague the way you used to do for the last 15 something years, continue with that. Na sisi unajua if your leader is good, you will as well become good. Hata kama sisi kidogo kidogo tunaweza kuwa wabaya, tunasema tunaangalia huko juu, wacha tuingarishe kazi. That's why we always work for your people 100%. Kwa hayo machache, mimi ningependa tukaribishe mgeni wa heshima, na mgeni wa heshima iko namna inakaribishwa. 2, 3. Karibu saa, utuongoze maisha na milele. Thank you very much. Karibu sana.
Tena assalamu alaikum. Kwa hakika nina furaha sana kuwa nanyi leo katika siku hii ya kuhakikisha kwamba tunawahudumia wanafunzi wetu, na nataka kumtambua mwenyeji wetu, mkuu wa shule hii Bwana Ngururi, John Ngururi, mwenyekiti wa BOM BOM Catherine Wanjiru, mwenyekiti wa wazazi Bwana Njoroge, Mama Afrika ambaye nashukuru kwamba amekuja kujumuika nasi, Bwana Osano ambaye anaiwakilisha idara ya elimu, pamoja na viongozi wa serikali wa eneo hili la Airbase wakiongozwa na ACC Mohamed Ado, chifu wetu wa siku nyingi, Chifu Maingi na wasaidizi wake wote, pamoja na walimu na wazazi.
BOM.
Hamjambo tena. Mimi kwangu ni furaha kufika hapa leo kwa sababu tumekuja kuzindua madarasa mapya ambayo yamejengwa na CDF, na nafurahi kwamba shule hii ambayo sasa hivi ina zaidi ya wanafunzi 500, 540 imeweza kufika kiwango ambacho kimefika, na nataka kuwatakia kila la heri, nikisema kwamba kitu muhimu ambacho unaweza kumpa mtu, hasa mtoto ambaye umemzaa, ni elimu. The biggest and the most important gift that you can give to any person, particularly a child, is education. Because education is a ladder to more better things in life. It is a game changer, and it is education that has made the big difference that you see in the development of humanity. Kwa hivyo mtu unapompa elimu unampa kitu ambacho hakuna mtu mwingine anaweza kumpa. Kuna mtu aliniambia kwamba unapopata kazi siku ya pili unaweza kupoteza hiyo kazi. Ukipewa cheo siku nyingine unaweza kupoteza hiyo cheo. Leo unaweza ukachaguliwa, kesho utatoka. Lakini kitu ambacho utakifa nacho mpaka kaburini, hakuna mtu anaweza kuichukua, ni ile elimu ambayo umeingiza kwenye ubongo wako. That thing that you have between your ears. Na nataka kuwahimiza wazazi ambao wamejitolea, muendelee kujitolea Kuwahudumia watoto wenu, kwa sababu ndio mnajenga msingi ya maisha mapya kwa watoto wenu na nyewe wenyewe tu. Kwamba mimi kitu ambacho huwa kinanifurahisha kila siku nikikutana nanyi, unakutana na mzazi akikwambia mtoto amemaliza university na ni mtoto wa kwanza katika jamii hiyo ambaye amepata degree. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumfurahisha mtu kuliko hicho. Unatoka na machozi ya furaha unaposikia habari kwamba mzazi amefanikiwa kumaliza mtoto wake kumaliza shule. Kwa hivyo nawapongeza wazazi. I know you are making a lot of sacrifices. You come from very difficult neighborhoods. You come from a marginalized background. And I know that you're putting all your efforts to make sure that these kids get the education they deserve so that they can be something, they can be somebody important later in the future. Na vijana wa hapa, hii shule hii ya St. Teresa, mimi nataka kuambia mimi ni mwenyeji wa hapa Airbase. Mimi nimekulia hapa, nimeanza shule yangu ya mwanzo hapa. Kwa hivyo napokuja hapa kuwatembelea, si mbunge kutoka eneo lingine ambalo anawatembelea, ni mwenyeji wenu anakuja kuwatembelea, kuwatakia kila la heri, na nataka mchukue fursa hii mliopata, muendelee kusoma kwa dhati, kwa nguvu na kwa kasi, ili muende mbele. Unaposoma hapa ndipo itabadilisha maisha yako. Masomo unayopata hapa ndio yatabadilisha maisha yako na utakwenda mbele. Kwa hivyo jitahidi, hutapata fursa nyingine, fursa hii ndio ulionaye, na mtilie mkazo masomo. Someni vitabu. Nimeona kuna walimu wa literature, kuna walimu wa Kiswahili. Msome. Unaposoma zaidi ndivyo jinsi unavyojiendeleza kiakili na kielimu. Kwa hivyo tilia maanani masomo. Hapa tumeelezwa mengi. Najua shule hii inahitaji mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo tumeulizwa ni dining hall, na naomba CDF committee iangalie kwa haraka hiyo hall ya dining hall ijengwe hapa. Pia tutaendelea na kukarabati na kuboresha hali ya masomo hapa. Kwa hivyo tutafanya repairs ambazo mwalimu ameuliza, mwalimu mkuu, kuanzia ofisini kwake na kadhalika. Tayari tumeshatoa basari 88 kwa wanafunzi wa hapa. Na tutatoa, mwalimu mkuu atatuambia ni wanafunzi wangapi ambao wanahitaji msaada, kama watano hivi, ambao wana tatizo, wazazi wao hawezi kulipia fees. Atuambie, atuandikie hao watano ili tuweze kuwasaidia kuwapatia basari kabla sijatoka hapa. Mwisho tutazindua madarasa 4 mapya ambayo tumekuja kuyazindua, na pia tumetoa desks na viti 200 ambavyo itawasaidia. Wiki mbili zilizopita hivi tulitoa basari ya wanafunzi karibu 10,000, wanafunzi 900, 9,000, wanafunzi 9,848 ndio walipata basari. Na tumetoa shilingi milioni 61 mwaka huu kuwafundisha wanafunzi, wengi wao wakiwa hata hapa St. Teresa. Na tangu nichaguliwe kama mbunge tumetimiza wanafunzi 53,000, 53,000 tumewapatia basari. Wamekwenda kwenye shule za sekondari wamemaliza, wamekwenda university wamemaliza, wengine wanafanya kazi, wengine wanasoma nje. Na miaka hii yote tangu mimi mnichague kama mbunge wenu, nimtilia mkazo masomo, masomo, elimu, masomo, elimu, kwa sababu ndio najua italeta mabadiliko makubwa kuliko kitu chochote ambacho unaweza kupata kutoka kwa mbunge. Kwa hivyo tutapeleka mbele elimu yetu. Tumejenga shule mbili za sekondari, Zawadi Mixed Secondary School pamoja na Our Lady of Mercy Girls Secondary School. Shule ya kwanza ya wasichana hapa ni mimi kama mbunge wenu ndio nimejenga.
Hapa Airbase tumejenga the Kamukunji Technical and Vocational College ya kwanza hapa hapa kwenu, na ina wanafunzi wengi, iko karibu tu hapa, na tunaendelea kuimarisha. Na juzi tumezindua shule ya kwanza ya primary school ya Kamukunji kujengwa hapa Kamukunji huko Majengo. Majengo haina shule ya upili, shule ya kwanza wala ya upili. Tumeanza ya primary school, the new Pumwani Primary School ni ya kwanza kwa miaka 60 katika historia hii ya Kamukunji hapa. Ardhi ndiyo shida, lakini tunajenga, tutaendelea kujenga. Mimi kama mbunge wenu ni mbunge wa vitendo, sio hawa. Nasikia kuna watu wanazurura zurura hapa tayari wakitafuta kazi hapa kwetu. Nataka kuambia kwamba kazi yangu itaendelea kwa miezi 40 zijazo, kwa sababu nina mandate mlionipa kubwa. Mara nne mmenichagua na kura nyingi kuliko mbunge wote katika historia ya Kamukunji, na kuna sababu. Kwa hivyo wacha wazunguke tu, wapunguzieni uzito, wakitembea wakaribisheni, lakini wajue kwamba hapa hakuna nafasi, na watu wengi wa Kamukunji wako kazini, hawako mitaani wakisubiri mtu kutoa sadaka ajipunguzie uzito. Kwa hivyo muendelee na kazi zenu.
Taja ICT Center na ajira. Taja ICT Center na ajira.
Ala, naambiwa pia kuna Ajira Digital Center ambayo tumeijenga, ambayo watoto wetu wanajifunza huko California, California Resource Center. Kuna kazi nyingi na wengi wenu mnaona barabara zetu zikinyweka. Third Avenue ilikuwa matope mimi nilipochaguliwa kuwa mbunge, sasa hivi ni lami. Barabara zetu zote zinaendelea kuwa bora zaidi. Tunajenga barabara karibu kila mwezi. Sasa hivi tunajenga 6th Street karibu itamalizika, tutamaliza 9th Street, tutaendelea mpaka kila barabara katika Kamukunji inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tunaendelea kuwatumikia bila ubaguzi, bila kabila, bila dini, Mkenya, mwana Kamukunji, hakuna ukabila hapa, na tusiangalie kabila kwa sababu maendeleo haitokani na kabila. Maendeleo inatokana na yule ambaye anaweza kutimiza hiyo kazi. Wacha tujenge Kamukunji yetu, tuende pamoja, na Mungu awabariki wote. Asanteni sana.
What?